Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo la msingi pia. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pamoja na Bibi Zuhura, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa mara ya kwanza hawakuweza kuweka public, waliweka kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimoa Bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali pamoja na kidini. Maanake serikali inatambua kama wawili hawa ni wanandoa, lakini pia hata dini yao ya Kiislamu inafahamu kama wawili hawa ni mke na mume rasmi kabisa. Na ninavyokuambia hivi sasa inasemekana kwamba Zuchu ni mjamzito. Zuchu ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz. Ndivyo za chini chini ambavyo zinasema kwamba Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz. Na tuliweza kuona vile ambavyo Zuchu aliweza kustruggle sana yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia, mpaka pale akaitwa mke rasmi wa Diamond Platnumz na kufunga naye ndoa. Aliweza kustruggle sana mpaka pale ambapo yaliweza kufika yale mahusiano, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye mara ya kwanza awali hapo alikuwa ni mtu ambaye anapigwa sana vita kwenye yale mahusiano. Watu wengi sana walikuwa hawa appreciate yale mahusiano yaendelee kudumu. Mbaya zaidi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi kijana wake Diamond Platnumz hawepo kwenye mahusiano na bibi Zuhura. Alikuwa anamuona kama takataka hivi, kama ni mtu ambaye hafai. Ilikuwa inafika tu mpaka anaitwa majina ajabu ajabu, ni mtu ambaye ni king'ang'a, ni king'ang'aniza, anang'ang'ania sehemu ambayo hapendwi, lakini anaendelea tu kung'ang'ania. Wakawa anamuita majina ambayo hayafai kabisa, hana sura nzuri, hana shape, ni flat, unaelewa vizuri. Wakawa wanasema kwamba ni mtu ambaye hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, wanamtukana matusi mengi sana, lakini bibi Zuhura licha ya yote alivumilia na kuwa na subira na kuamini ipo siku basi atakuwa appreciated na atapendwa, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. Na wawili hao hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Na vile ambavyo alikuwa hapendi mara ya kwanza alikuwa au appreciated na ndugu wa Diamond Platnumz, mambo yameweza kubadilika kwa sababu Zuchu ameweza kuapprove kwamba ni mwanamke ambaye ni sahihi. Tumeona vile ambavyo anakuwa anamjali sana Diamond Platnumz, anamkea, lakini pia hata watoto ambao ameweza kuwakuta ambao Diamond Platnumz aliweza kuzaa na wanawake wengine kama Princess Tiffah, Prince Nillan. Tumeona vile ambavyo akija hapa Bongo amekuwa nao karibu sana, sometimes anawapikia, ana enjoy nao, unaelewa vizuri, anapata muda nao wa kucheza, wa kuelekeza baadhi ya maisha, vitu kama hivyo. Ni dhahiri kabisa huyu ni mwanamke sahihi kabisa, kitu ambacho kimemfanya hata Mama Dangote aweze kumsifia sana huyu mwanamke kwamba ni mtu ambaye ni bora kabisa, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anamchukulia ni mtu ambaye hafai. Kwa hiyo Zuchu kupitia vile ambavyo amekuwa akimjali Diamond Platnumz, akiwajali wale watoto wake, amekuwa ni mtu ambaye amejipakulia minyama kwa Mama Dangote, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa hampendi kabisa, alikuwa anamappreciate, anamuona kama mtu ambaye hafai, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Lakini this time around Zuchu bwana ana enjoy maisha, ni mtu ambaye anapendwa sana kwenye familia ya Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo amekuwa na tabia nzuri sana, sio kama wanawake wengine. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akijivunia sana kutokana na vile ambavyo mwanamke wake amekuwa tofauti na wanawake wengine. Amesema kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye yupo tofauti na wanawake wote ambao ameweza kukutana nao. Zuchu kwanza, first of all ni mtu ambaye ana roho ya huruma, anajali, anakea, ni mtu ambaye ana utu, anajua binadamu ni nini. Ndicho ambacho Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba mwanamke huyu yupo tofauti na wanawake wengine ambao miaka nyuma kidogo alishawahi kuwa kwenye mahusiano nao. Sasa Zuchu bwana ameweza kushare kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba anampenda sana mume wake kupita maelezo, na tunafahamu kama Zuchu ndiye ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Sasa tukisema tupime hapa kwamba wawili hawa yupi anampenda mwenzie zaidi, ni dhahiri kabisa kura hizo au asilimia nyingi zitaenda kwa bibi Zuhura, ndiye ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Sasa Zuchu ameweza kusema kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, hawezi kumwacha, yupo tayari hata kufanya chochote kile, hata kufa kwa ajili yake. Ni mtu ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndivyo alivyo, wawili hawa wanapendana kwa dhati kabisa, sivyo vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea. Walikuwa wanategemea wawili hawa wataachana kama ambavyo tumezoea. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakuwa na mahusiano na wanawake lakini anawaacha, kwa sababu tulikuwa tunafikiria vile ambavyo Zuchu anasema kwamba ana sura nzuri, hana shape, na ni kweli kuna namna fulani au kwa namna fulani hivi sio halingani na wanawake ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao kwenye mahusiano kipindi cha nyuma. Kuna watu ambao walikuwa wamenyoka kweli, vilikuwa vyuma vyuma kweli. Mwanamke alikuwa wana mashepu, wana sura kama kina Hamisa Mobetto hao, kina Zari the Boss Lady, ni watu ambao wapo vizuri sana ukilinganisha na Bibi Zuhura, lakini watu wakawa wanasema kwamba hawawezi kudumu kwa sababu Diamond Platnumz amezoea kuwa na wanawake wa aina ile wazuri sana ambao wamepitiliza, wana mashepu, wana sura nzuri, lakini Bibi Zuhura hivyo vitu hakuwa navyo. Lakini Wakawa wanasema kwamba wawili hawa wataachana, kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba wawili hawa kuachana ni ngumu sana. Yeye anampenda sana bibi Zuhura, lakini Zuchu pia naye ameweza kufunga na kusema kwamba haoni hasikii kabisa, ni mtu ambaye amekufa ameweza kwa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndivyo alivyo kwenye ndoa za watu huko bwana. Ndoa ina raha yake, lakini sio kwamba ina raha kwa kila mmoja. Mkikutana ambao mnapendana basi raha mtazipata, lakini mkigombana kama vile, ndoa ina changamoto nyingi sana. Ndoa ni ndoano bwana, ndoa ina msukosuko mingi, ina mapito mengi ambayo inabidi uyavumilie, uyapite ili basi maisha mengine yaweze kuendelea. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii usisahau kusubscribe. Utakuta neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele ili basi uwe mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Bwana, ukisubscribe utakuwa umeshakuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, tukutane next time tu, nikutakie wakati mwema na kwaheri, bye bye.